Kwa napo. Nani pale kati ya wale?
Kwa kweli siwezi nikazungumzia kwa sababu amna, kwa sababu kila kodi ambayo unaweka siku hazifanani.
Si unaona lakini
Kwa kila kodi unaweka wewe unaweza kuweka nyekundu ukawa umepoa, utaweka blue, utaweka nyeupe, utafanya hivi. Kwa mimi kiufupi, yani mimi tuseme mimi wote wanaweka.
Respect.
Wote respect. Hakuna ambaye nitasema tu kidogo mbona kama anapitwa na mwenzake. Mimi naona wote sawa kwa sababu wote ni mabrother.
Sasa hivi dancers wamekuwa wengi sana mjini, lakini pia moja kati ya kitu pia mwenyewe ambao napenda ni the way watu wanavyokuwa inspired na nyie ambao tayari mmeshatangulia kwenye game katika namna moja au nyingine, wanajifunza vingi kupitia nyie. Natamani kusikia comment yako Noma kwa wao ambao wanaanza sasa hivi, una lipi la kuwaambia au labda la kuwashawishi hata kama wanapitia changamoto ngumu, wasikate tamaa, watakuja kufika mpaka hapo ulipofikia?
Cha kwanza kabisa labda naweza kuambia, ukishaamini kwamba kitu ambacho unachokifanya basi kweli fanya kweli, kwa sababu vitu vingi watu wengi wanashawishiana ni tamaa zile. Yaani cha kwanza uaminifu. Ukitaka ili uweze kuishi hata kwa mtu kuwa mwaminifu. Yaani vitu unavyovifanya basi onyesha kweli wa mimi na dance. Basi kweli basi hata kama yani ufanye kitu ambacho kama yani unajisi bwana mimi ni mtu fulani hivi ambao mimi naangalia watu wa mbele wale nini mama clip yao. Kwa sometime mimi napenda kuambia ni mkwepo kwa kama unafanya kitu basi fanya kitu kweli, kuwa mwaminifu, na pia naomba msikate tamaa. Kitu kata tamaa sana ndio hicho kinachowafalisha sana watu wengi. Na pia nachowashauri kitu kingine, mnapofanya kitu basi usipende kukaa kimya, jaribu sana yani kuwa mtu ambao wa kuhoji sana ambao watu ambao wana experience ya hicho kitu. Unaona?
Hapo ki technician sasa.
Technician, unaona?
Actually, mimi ni moja kati ya shabiki yako mkubwa sana, nimekuwa nikikufuatilia kwa kipindi hicho na umekuwa ukifanya vizuri sana. Yaani kuna namna fulani kama nyie mnatengeneza njia ili watu wengine waje kupita. Tumeona sasa hivi madancers wamekuwa ni watu ambao wanaheshimika sana kwenye shows, wasanii wakubwa wamekuwa included kufanya vitu kama hivyo. Mafanikio yapo. Natamani kusikia kitu kutoka kwako. Toka ulipoanza mpaka sasa hivi unahisi kabisa kuna hatua umepiga. Ukiangalia nyuma unasema da kweli I started from the bottom now I am here.
Yeah. Hatua nimepiga ni kubwa sana kwa sababu changamoto nyingi sana. Kwa mimi tuseme mimi nilikuwa mvumilivu, nilikuwa nasikiza mabrother, pia nilikuwa napata ushauri mbalimbali kwa mabro, na pia nawafuata. Yaani mimi nilikuwa sio muoga kuuliza bwana hichi kitu kipo sawa sio sahihi. Kwa mimi tuseme nimejijengea yani hivi yani sikwambieje yani ili unielewe.
Hivyo sasa, yani tuforce.
Yaani kikubwa ni mimi nitengenezea attention, nimeweka yani vitu vyangu vyote vipo sawa. Pia naamini kitu ambacho ninachokifanya ndio maana mafanikio yangu naona yapo hapa. Kwa hiyo kitu unachokifanya amini. Usiwe yani kama hichi nafanya afu kama yani na sita mara huku mara huku. Kama mimi nilikuwa mchezaji mpira. Mimi mchezaji mpira kabisa. Ila kudance nako nikana dance, ila mimi niliangalia kitu kimoja. Bana, mimi na dance, mimi nacheza mpira. Sasa niende upande gani ambao unaweza kunifanya mimi niweze kuwa mtu fulani au uweze kuweza kupata kipato, kupata pesa. Mimi nikaingia kwenye dance, nikakazia dance, nikachana na mpira.
Kwa mwanangu Chandimu tumebutua sana.
Kama mpira hapa upo yani mimi vyovyote yani kama mpira upo hapa njoo uone maajabu.
Kinyamwezi.
Kinyamwezi kabisa.
Ukiangalia dancers wengi sasa hivi tumeona wanaachia project zao, solo artist wengine wanafanya vizuri, ukipia mfano mzuri pia Chino Kidd. Tuliona alianza kwenye kudance lakini mpaka sasa hivi ana mafanikio makubwa pia kwenye muziki. Kwako Dogo Noma, ushai kuangalia vision mbele ukajua labda kabisa na mimi ikifika siku nitaanza kuachia mambo yangu, yani nitaanza kuachia mawe yangu bana, makopo yatoke ya kutosha sana.
Na hivyo vitu vipo. Ndio maana nikaongea kama mwanzo, lazima uamini kitu ambacho unachokifanya. Kwa sababu mimi naamini dance itanifikisha sehemu nipo hapa, na pia naamini hicho kitu kipo. Pia nitaweza kujifunza kuimba, nitaimba, nitaachia madude. Huu ndo mwanzo mdogo. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi ku nani watu kuweza kuamini, basi ndio hivyo na sisi mafanikio yetu.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na kukubali sana.
Mimi neno la mwisho, nawapenda sana, pia napenda sana mnaweza mnanisupport sana bila kukata tamaa.
Naona wengi mpo pamoja na mimi. Asanteni sana, napenda sana pia nashukuru sana Crown FM. Bwana, Radio Kinyamwezi.
Kinyamwezi. Dogo usikate hapo hapo, tunaenda kuunganisha.
Na ukiachana na hilo, tunaona sasa hivi hata collab na vitu vingine ambavyo mnavifanya wewe na Chino vimekuwa vikubwa sana.